Mapambano dhidi ya UKIMWI yaliyoanza takriban miongo minne iliyopita yamepata mafanikio ambapo matokeo ya utafiti wa viashiria vya VVU na UKIMWI uliofanyika mwaka 2022/2023 yanaonyesha kuwa maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima wenye umri kuanzia miaka 15 ni watu 60,000 kwa mwaka. Lakini pia kiwango cha ushamiri wa VVU kitaifa ni 4.4%, ambapo jumla ya watu 1,548,000 wanaishi na VVU. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kiwango cha ushamiri wa VVU kwa wenye umri kuanzia miaka 15 na zaidi kwa upande wa Tanzania Bara ni 4.5% na 0.4% kwa upande wa Zanzibar. Viwango vya ushamiri kwa mkoa wa Tanzania Bara vinaanzia 1.7 Kigoma hadi 12.7 Njombe. Mikoa mitatu ya Mbeya, Iringa na Njombe ina viwango vya ushamiri zaidi ya 9%, ambayo ni mara mbili ya kiwango cha kitaifa. Katika maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani yaliyofanyika kitaifa uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa rai kwa Tume ya Kudhibiti UKIMWI nchini TACAIDS kwa kushirikiana na wizara za kisekta, wadau na jamii kwa ujumla kuweka mkazo katika kudhibiti mazingira yanayochochea maambukizi ya UKIMWI. Aidha, ametoa wito kwa vijana kujitambua, kujithamini na kutunza maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU, kwa kuwa kasi ya maambukizi katika kundi la vijana bado inaonekana kuwa kubwa, ambapo takwimu za hali ya UKIMWI nchini zinaonyesha kundi la vijana na hasa wa kike liko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi mapya ya UKIMWI.
Hali ya maambukizi mapya inaonekana kuchochewa zaidi na mazingira na tabia hatarishi, na hususan ulevi uliopindukia, ngono zembe, kuwa na wapenzi wengi na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kiasi fulani, baadhi ya mila na desturi zetu pia zinachangia maambukizi mapya ya VVU. Ninaendelea kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania kuzingatia maudhui ya elimu inayotolewa kupitia kampeni mbalimbali kwa ajili ya kubadili tabia, kuachana na mila zinazoweza kuwa vichocheo vya maambukizi na kuendelea kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Kasi ya maambukizi katika kundi la vijana bado inaonekana kuwa kubwa. Na napenda katika hatua hii kutoa shukurani maalum kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wetu, kwa uongozi mahiri katika jambo hili. Usichoke, wanaume tulioko hapa, tukitoka hapa tukapime.
Kama ilivyosemwa, wasichana balehe na wanawake vijana nchini wanakutana na changamoto mbalimbali ikiwemo za kibiolojia na kitabia. Na ili kukabiliana na changamoto hizi, serikali yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutekeleza awamu ya tatu ya mradi unaolenga wasichana balehe na wanawake vijana wenye lengo la kuwasaidia kiuchumi na kijamii ili kupunguza hatari na kuhakikisha kuwa wanabaki salama dhidi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na mradi huu unatekelezwa katika halmashauri 42 na mradi huu unajulikana kwa jina la Timiza Malengo.
Katika kuadhimisha siku hii, Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema wizara yake itaendelea kufanya maboresho ya kuhakikisha maamuzi ya kuunganisha mwitikio kwa kujumlisha uratibu wa magonjwa ya ngono, homa ya ini na UKIMWI kama vihatarishi vinavyofanana na vinavyofananishwa katika njia za maambukizi kwa pamoja vinawekewa mkakati madhubuti wa kupambana navyo ili kuimarisha afya ya Watanzania.
Wizara ya Afya itaendelea kuhakikisha inaongeza jitihada ya kufanya mapitio ya sera, mikakati na miongozo ya kufanya huduma bora ambazo ni jumuishi kwa jamii na hata mtu mmoja mmoja katika afua zote za mwitikio dhidi ya VVU na UKIMWI. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine ningependa nikumbushe hapa kwamba katika maadhimisho haya tuendelee kukumbushana Kwamba tatizo la UKIMWI bado ni janga na bado lipo, na hasa kwa nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya UKIMWI, Letitia Morris, ametoa wito kwa Watanzania wote kuondosha changamoto zinazorudisha nyuma juhudi za serikali katika kukabiliana na UKIMWI, ikiwemo unyanyapaa pamoja na kuacha kutumia dawa.
Kila mmoja wetu kwa nafasi yake, awe kiongozi wa siasa, kiongozi wa dini, kwa nafasi yake tunatakiwa kuondosha changamoto zote zinazopelekea kurudisha nyuma juhudi za serikali katika mwitikio wa masuala yanayohusu virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Iwe ni unyanyapaa, piga chini. Kuacha dawa eti umeombewa, piga chini. Ndugu zangu, ni kweli kabisa kuna watu wana imani zao. Hata mimi nayeongea hapa ni Mkatoliki kweli kweli, mlokole wa Katoliki, hata ugali nasongea msalaba, lakini sijawahi kuacha dawa na meza dawa na mwabudu Mungu. ARV oye! Kwa hiyo tusiache dawa eti tu tumeombewa. Swala la kuombewa, swala la ufuasi wa dawa binafsi nalifananisha na uvaaji wa suruali. Utavaa mguu wa kwanza, unavaa wa pili, unakamilisha uvaaji. Vivyo hivyo na ufuasi wa dawa, utamuomba Mungu, utameza ARV na maisha yanaendelea.
Maadhimisho ya siku ya UKIMWI kwa mwaka 2024 yanabeba kauli mbiu isemayo chagua njia sahihi, tokomeza UKIMWI. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.